Utapata mwongozo mzuri.
Akauliza swali ili kwamba akiona tu mwanamke ama Muislamu anatembea na mtu asiyekuwa Muislamu, yeye anaudhika sana moyoni. Anasema, je, hii ni sawa kwa Muislamu kuwa na fikra kama hiyo kwamba nikimwona mtu anatembea Muislamu na si Muislamu kwa pamoja anatembea na kuwa na hasira sana? Anasema, je, ni sawa?
Kusema kweli, kwanza wanaofanya vitendo kama hivyo toa nasaha wasifanye, ni makosa.
Mm-hmm.
Wewe kama msichana, wewe kama mvulana, kutembea na mtu ambaye si Muislamu ni makosa. Licha ya makosa kutembea na asiyekuwa Muislamu, hata Muislamu ni makosa. Kwa hivyo wewe huyu bwana kule kuona uchungu ni sawa, kwa sababu siku zote ukiona maasia yafanya mbele yako yatakana uone uchungu, uchukie.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hiyo sawa, kwa sababu hata Mtume mara nyingine akiona watu wanafanya makosa alikuwa akitoa indhari kweli kweli, akiwa mkali, kwa nini wafanya hivyo?
Anaudhika. Mm-hmm.
Kwa hivyo ni sawa, zaidi ni atoe nasaha, amuite yule msichana au kama ni mvulana, ambaye unaofanya si sawa, ni makosa.
Okay. Mm-hmm.
Tafute wazee wake, kama itakuwa kuna wapendana nini, basi kama ni Muislamu si Muislamu asilimishe, waoane, kuisha, itakuwa ni kheri, amesaidia.
Haya. Na Sheikh, unajua watu wengi pia katika kipindi hiki utapata mtu labda alisilimu juzi, kwa hivyo baadhi ya maswali yanaulizwa wakati mwingine ni maswali ambayo yanakaa ni obvious, lakini ni maswali ambayo labda mtu anataka ufafanuzi zaidi. Kuna huyu anasema asalamu alaykum, wa alaykum salam, anapongeza kipindi, alafu anauliza dua ya kusoma kwenye sijda katika swala. Anauliza tu ile swali kwamba je, ni dua gani mtu anasoma kwenye sijda katika swala?
Kwenye sida ni dua yote unayotaka wewe, lakini kuna ile subhana, kuna zile tasbihi ambazo kwamba wanaleta, maanake inafundishwa katika sida ni kuleta zile tasbihi, subhana rabbiyal a'la, ile ndio iliyoko.
Mhm. Naam. Mhm.
Ama sasa dua ni ile dua unayotaka wewe, kwa sababu ni mahala uko karibu zaidi na Allah.
Mhm.
Weza kusema rabbana atina fid dunya hasana, kumwomba Mungu kama ataka chochote pale, ni karibu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kithirisha kuomba dua.
Mhm.
Kwa hivyo dua ni ile ambayo unaona wewe, maanake naweza kuambia omba hii ni kumbe shida yako ni sasa siwezi kuambia
Ni tofauti. Kama Kiarabu shekhe inanipiga chenga nifanyeje?
Kiarabu ndio inayotakikana.
Naam.
Sasa kama hujui Kiarabu, iko baadhi ya ulama wameruhusu, lakini wengi wamekataa, sema ndani ya sala takana ulete Kiarabu. Sasa dua ambayo imekusanya yote ni rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana.
Mm.
Ukiomba hasana maana yake ni mali, ukitaka ni afya, kila kitu imeingia.